Karibuni tena marafiki zangu, dada na ndugu. Siku ya leo tutaongea kuhusu utumiaji wa pombe. Kuna mwingine aliniuliza ni kwa nini ama ni vizuri kukunywa pombe. Akanirudisha kwa Biblia. Yesu mwenyewe alipokuwa Kana ya Galili alibadilisha maji ikawa pombe. Lakini nami nikamwambia kwa wakati huo ilikuwa inatumika na njia ambayo inastahili, na ile pombe Yesu mwenyewe alitengeneza haikuwa pombe ya kudhuru watu. Muda tulioko ni wa Krismasi. Tumejionea watu wengi wakitengeneza pombe za mauaji. Kwa hivyo usilinganishe pombe ya wakati huu na wakati wa Yesu, kwa sababu ya wakati huu inaleta mauaji, inaleta madhara katika afya ya mwili. Kwa hivyo ni vizuri tunaposherehekea tusitumie pombe, kwa sababu itatudhuru katika maisha yetu. Na hiyo pombe inaleta hasara katika familia, kwa sababu tunatumia pesa yote kununuliana pombe, tunasahau ya kwamba kesho kuna maisha. Na maisha yanayokuja inakugonga kwa sababu pesa ulitumia na kukunywa pombe yenye haikukusaidia. Kwa hivyo ni vizuri unapoenda kusherehekea, usherehekee na njia ambayo inastahili, usherehekee pia na familia na njia ambayo inastahili, kwa sababu pombe si mzuri. Pengine mwingine akaniuliza, mimi kama kasisi huwa natumia pombe. Nikamwambia pombe mimi situmiangi, natumianga ile wine ambayo ninastahili kutumia kwa kanisa na ambayo imepitishwa kisheria, serikali na hasa hata kanisa. Kwa hivyo ni vizuri usilinganishe wewe na mimi, kwa sababu ukilinganisha kuna mahali utapotea. Pengine huelewi ni kwa nini inatumikanga. Kwa hivyo ni vizuri usilinganishe wewe na mwingine, usitumie kitu itakayokudhuru na itahatarisha maisha yako. Kwa hivyo nawaomba vijana, ndugu wenzangu, msitumie pombe kwa sababu inaleta madhara katika afya na katika familia. Mungu awabariki na watendee mema. Asanteni sana.